Makabila na wimbo wake mpya Pita Huku. Tunamuona huyo mlevi hapo bwana.
Yani unalewa mpaka unajikojolea.
Tumemuona mlevi huyo akiwa anakunywa pombe na wenzake,
Ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea.
lakini hakusahau kutoa sadaka na kuwasaidia maskini hapo.
We mlevi pita huku.
Japokuwa walevi wenzake walikuwa wanamkataza asitoe sadaka, lakini aliona ni muhimu kutoa sadaka na kuwasaidia maskini.
Mlevi pita huku.
Bwana huyo ndo Dulla Makabila na wimbo wake. Tumeona akimuelezea mlevi licha ya kuwa na tabia zake za kunywa pombe, kunywa kupitiliza hadi anajikojolea, lakini hakusahau kuwasaidia maskini, kutoa sadaka na vitu vichache vichache, na mwisho wa siku anaruhusiwa kwenda mbinguni na mtoa hukumu. Watu wengi mnajiuliza ni kwa nini ameruhusiwa kwenda mbinguni ingalikuwa alikuwa anatenda maovu mengi, anakunywa pombe kupitiliza, lakini machache kama ikiwemo kutoa sadaka na kusaidia maskini ndio vimemfanya aende mbinguni, aruhusiwe kwenda mbinguni.
We mlevi pita huku.
Sasa tuendelee na nyingine.
Uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa,
Natumaini mbele yako umemwona mchungaji hapo.
ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana.
Anasema alijiona Mungu mtu kisa na pesa sana.
Uliamini ushirikina na kula kondoo wa Bwana.
Mwisho wa siku tunamwona mchungaji anaenda mlango wa motoni.
Mchungaji pita huku.
Watu wengi mnajiuliza, ingalikuwa yeye mchungaji kivipi aende mlango wa motoni? Sababu ni kwamba alipokuwa duniani, baada ya kuwa mchungaji, alijikuta yeye amefika, alianza kula kondoo wa Bwana, bado anatumia mali za kanisa ovyo, mambo mengi maovu, akiamini kuwa haonekani, Mungu hamuoni. Mungu hayupo hivyo, Mungu anakuona hata rohoni.
Mchungaji pita huku.
Tuendelee kwa inayofuata.
Mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulideti na vitoto.
Yes.
Unadai mewa na kitambi hawezi kupeleka moto.
Wakati uko kwenye ndoa, na tunajua ndoa imethibitishwa na Mwenyezi Mungu, yeye akawa anamchiti mume wake, anatoka na vitoto vidogo, alimdharau mume wake. Kwa hiyo kwenye ndoa alipata nini? Alipata pesa. Ndio vitu vilivyomsababisha aende motoni.
We mama pita huku.
Twende mbele tumsikize na mwingine.
Yani kufumba kufumbua kajiona umefika.
Tunamuona hakimu hapo.
Sheria ukaipindisha, masikini ukawakomesha, na ukanenepa kwa rushwa.
Mwisho hakimu naye anaambiwa aende motoni. Chanzo ni kwamba alipokuwa duniani alikuwa hukumu kesi kwa haki, anawanyongea maskini riziki zao, anakula rushwa na kufanya mambo mengi maovu duniani. Tusishangae hivyo, ndio mahakimu wetu wa siku hizi. Lakini hili ni funzo, mnavyohukumu kesi, hukumu kesi kwa haki. Usimhukumu mtu kisa labda yeye hana hela au nini.
We hakimu pita huku. Jua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa.
Bwana, tunamwona DJ hapo hana matumaini kabisa ya kwenda mbinguni.
Yani kazi yako udj hilo halipingiki,
Na pia anasema kazi yake ya DJ ndio iliyoharibu jiji.
ila kila ulipofika muda wa ibada ulizima mziki.
Mwisho tunaona anaambiwa apite mlango wa mbinguni.
We DJ pita huku.
Yote hii imetokana alipokuwa duniani, muda wa ibada alithamini ibada na kuzima mziki asiwasumbue watu waliopo ibadani, japokuwa yeye hakuhudhuria hizo ibada. Hilo ni jambo jema. Hata wewe pia muda wa ibada uheshimu watu waende ibadani, usiwasumbue, waache waende ibadani, japokuwa wewe hupendi kwenda ibadani. Hilo litakuwa ni jambo jema.
We DJ pita huku.
Na mengine mengi yaliyoongeleka kwenye huu wimbo ikiwemo ushoga, ukahaba.
Awe shoga pita huku. Nawe dokta pita huku. Tomboy pita huku. We malaya pita huku.
Lakini ukiangalia watu wengi wanasema wimbo Dulla amezingua. Sasa wewe unaonaje hili swala, ni kweli amezingua au la?
Kiukweli hapana. Katika sanaa tunasema amefanya kitu kizuri sana, yani kizuri, kwa sababu Dulla Makabila tumezoea kumuona kwenye mitazamo tofauti tofauti, mara kwenye jeneza nini, yani vitu tofauti tofauti. Yani kiukweli Dulla Makabila ni very creative.
We mchawi pita huku.